Mimi naomba nizungumzie swala zima la hizi fedha za CSR. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimwambie Mheshimiwa Waziri, hizi fedha Mheshimiwa Mwenyekiti za CSR, TAMISEMI ndio watumiaji wa fedha hizi, kwa maana miradi inapopelekwa pale inatumika na wananchi wetu, na wananchi wako chini ya wizara ya TAMISEMI. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zimekuwa kama shamba la bibi. Fedha hizi zimekuwa hazina mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi zinatumiwa isivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri amesema hapa na akatolea mfano wa mkoa wa Dodoma. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Waziri, pamoja na hatua mnazokwenda kuchukua, lakini miradi hii imeshaanza kufanyiwa kazi kwa mujibu wa taarifa ya mkoa wa Dodoma ambayo sisi wabunge tunayo kwenye kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa shule utumie zaidi ya 1.3 bilioni. Haiwezekani hata kidogo. Tunafahamu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshusha fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa mashule. Shilingi milioni 500 mpaka 600 zinatumika kujenga madarasa mengi na wanafunzi wanakaa wanasoma. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya msingi Chilwana iko Ihumwa imejengwa kwa 1.3 bilioni, inajengwa na wamesema madarasa yapo katika hatua ya kupandisha kuta. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama umeambiwa na wamesema fedha hizi zizuiwe, kazi inaendelea. Sasa hivi wanapandisha kuta.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa mchango mzuri, lakini nimpe tu taarifa kwamba fedha hizi za CSR ambazo amezisema, lakini pia zile za vituo vya afya katika jiji la Dodoma zinatekelezwa na Wizara ya Ujenzi na Ofisi ya Rais na TAMISEMI na Ujenzi tumeshakaa na zile fedha bado hazijatumika. Kwa nimhakikishie tu kwamba tayari tumeshachukua hatua kuhakikisha kwamba zile fedha zinaleta thamani ya miradi husika bila kutumika zaidi ya miradi iliyowekwa kwa mujibu wa mwongozo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachofanya mimi ni kukoti randama ya mkoa wa Dodoma ukurasa wa 9. Kwa hiyo haya anayosema yeye labda sijui kwamba ameyakoti wapi, lakini hii ni randama ya mkoa wa Dodoma na hapa imeeleza vizuri tu kwamba ujenzi upo katika hatua ya kuta. Sasa mimi nisemeje tena? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uchimbaji wa visima vya maji. Visima viwili vya maji vimechimbwa Ihumwa na Vyeyula kwa shilingi bilioni 1 na milioni 351. Na wamesema hapa uchimbaji huo umekamilika na maji yamepatikana kwenye kina cha mita 150 na kwa sasa wanasubiri kuweka matenki. Mheshimiwa Waziri, fedha hizo unazipata wapi? Nani atakupa wakati kazi zimeanza? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa niseme kuna ujenzi wa kituo cha afya unajengwa Mahomanyika kwa shilingi bilioni 2 na milioni 379. Tumeambiwa hapa kwa mujibu wa randama, sisemi maneno yangu. Randama inasema ujenzi huu wa kituo cha afya cha Homanyika, mkandarasi yuko katika hatua za awali za ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajenga kituo cha afya kwa shilingi bilioni 2 na milioni 300, halafu tunajinasibu tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Tusaidie nini?
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hizi fedha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, unanizingua bwana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI. Taarifa hiyo ililetwa kwenye kamati kama wasilisho la drafti ya budget na utekelezaji, na tulishachukua hatua, na nimhakikishie kwamba fedha hizo za kujenga vituo vya afya bado hazijatumika. Kwa hiyo naomba kuweka kumbukumbu sahihi Mheshimiwa Mwenyekiti, isije ikachukuliwa kwamba fedha hizo zimetumika kujenga kituo cha afya bilioni 1, bado hazijatumika, na Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ujenzi tayari tumekubaliana zitazingatia thamani ya fedha.
Kuhusu utaratibu.
Asante.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa. Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa, unaipokea taarifa hiyo?
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anajua. Yaani sana sana anachokifanya hapa mimi nimemwambia. Na kama ulituletea taarifa baada ya randama hii tupe. Mimi ni mwanakamati.
Mbona sina taarifa yoyote ambayo mmefanya mabadiliko ya hili jambo? Mbona hakuna taarifa yoyote ambayo tumeletewa kuonyeshwa kwamba hizi fedha hazijatumika? Na kwa nini tunaambiwa kwamba mkandarasi yupo katika hatua za awali za ujenzi? Hatua za awali ni zipi? Si watu wameanza kuchimba misingi, si watu wameshaanza kufanya kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Sio hiyo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ujenzi wa kituo cha afya cha Nala ambao utatumia bilioni 2 milioni 313. Hizi ni fedha za CSR. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachoonyesha, wamenichukulia muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie.
Naomba uhitimishe hoja yako.
Kinachoonyesha Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye fedha hizi ni ukosefu wa sheria madhubuti ya matumizi ya fedha hizi, lakini ni ukosefu wa uaminifu kwa watendaji wetu kwenye maeneo haya kukubali kupokea bajeti kama hizi na kusema wafanye utekelezaji wakati wanajua kabisa kwamba fedha hizi ni nyingi na haziendani na uhalisia wa vituo ambavyo vinajengwa.
Asante sana Mheshimiwa Hawa.